Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli wakati unaanza mradi huu mazingira yake nilikuwa nayafahamu vizuri tu, lakini alhamdulillah tumefika hatua nzuri. Kazi iliyobaki ni ndogo, na mimi naamini mkandarasi wetu kama alivyosema vifaa vyake vikipatikana kwa haraka basi atalikamilisha kwa ubora wake. Ni vyema jengo hili nadhani itakuwa ni history hapa Zanzibar. Hii ni legacy kati ya legacy nyingi ambazo Daktari Hussein Mwinyi ameziweka. Hapa Zanzibar kulikuwa hakuna jengo la aina hii la sanaa. Sasa hii ni ishara ya miradi mikubwa ambayo inafanywa na Daktari Hussein Mwinyi. Nami nichukue nafasi hii kama walivyofanya wenzangu kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kazi yake ni kubwa sana. Sasa kwa sababu jengo hili linaendelea kukamilika na baadaye tutapata nafasi tena ya kuja kulikagua vizuri, na naamini siku hiyo mazingira yataruhusu sote tuende huko ndani.
Kwa hiyo nawashukuru sana, kazi inaendelea vizuri.
Wamenihadisia tu kwenye chumba hichi kizuri, nimepata tu ile, lakini sina mashaka, najua jengo litakuwa kwenye kiwango kizuri sana. Mheshimiwa Waziri, haya mengine ambayo yamebaki haya tutayazungumza kwa utaratibu mwingine, lakini nakuhakikishia kwamba kila kitu kitakaa sawa. Na hii azma kwenye wilaya yetu hii ya Magharibi B, hii wilaya ina miradi mikubwa sana. Mkuu wa wilaya, hii wilaya hii miradi mikubwa yote iko Magharibi B. Mwenyekiti wa chama akipata nafasi ule huwa anasema na miradi mikubwa ya maji ya yote ya miradi mingine ile yote iko Magharibi B. Huko kuna potential ya vitu vingi sana viko kwenye wilaya hii. Kwa hiyo lazima tuendelee kupambana, na mimi nawashukuru sana kunipangia kuja kuliona hili jengo. Nilikuwa naona tu kwenye picha kwa utaratibu wangu mwingine, lakini toka limeanza sijapata kufika hapa, lakini taarifa zake nilikuwa nazipata siku hadi siku.
Ratiba ya leo ni ukaguzi tu wa mradi.
Lakini leo nimefurahi kuona kwa kweli jengo limefikia hatua hii.
Bahati mbaya sana sikupata kwenda kule juu.
Nakushukuru sana mkandarasi wetu, naamini kwa uzalendo wako utalimaliza kwa kiwango kilichokusudiwa, ili hata wenzetu wakija kutoka bara ile na maeneo mengine waje waangalie hichi kitu ambacho kimewekwa hapa kwenye wilaya yetu hii na mkoa wetu huu wa Mjini.
Mara nyingi huwa sipendi sana, huwa napenda
Kwa kweli nawashukuru wale wote ambao wametusaidia kukamilisha maendeleo ya mradi huu. Kazi hii si ya mtu mmoja wala kazi hii si ya wizara. Kuna kazi kubwa imefanywa na wilaya na wanaendelea kufanya kwa sababu wao ndio dhamana wa maeneo haya, lakini kuna kazi kubwa inafanywa na wizara, lakini kuna kazi kubwa inafanywa na wananchi ambao kwa kweli wananchi wa maeneo haya jirani naamini wamekuwa wakitoa mashirikiano makubwa sana kuhakikisha mradi huu unaendelea vizuri. Niwaombe waendelee kudumisha amani, lakini waendelee kuwasaidia wakandarasi wetu ili kazi hii iende vizuri na hatimaye ikamilike, tuendelee na utaratibu mwingine. Nimshukuru sana mkandarasi wetu na mshauri elekezi kwa kweli kwa kutueleza vizuri, lakini kila kitu kinaonekana. Raha yake siku hizi hakuna kitu cha kujificha. Sote tunaona namna gani jengo hili lilivyo, na tunaambiwa hapo halijakamilika, likikamilika naamini litakuwa zuri zaidi. Nami nitafurahi sana nikiona jengo hili. Mimi ndo mwenyekiti wa halmashauri ile ya sherehe. Kwanza napata matumaini kwamba kwenye sherehe zijazo nina mradi mkubwa, lakini napata matumaini ya pili kwamba mradi huu basi Mheshimiwa Rais anapaswa kabisa kuja kuuona, sababu ametoa fedha nyingi, ametoa mawazo mengi, lakini pia alikuwa na dream siku moja kuwa na jengo zuri kama hili.